Eti what is going on? Ni nini kinaendelea huko kwenye mitandao?
Sisi wenyewe hatujui kama wewe, kwa hiyo tuachie kelele. Sawa, lakini tutakuja kujua baadaye. Si unajua bahari haikai na uchafu, utasema tu hujasema. Ngedere wewe. Wewe unataka kuleta ujanja kwenye hii dunia, uwe mbele tu, uwe mbele tu ghafla. Wewe si jicho la tatu sasa. Si majicho mawili, wewe jicho la tatu. Gundua wewe mwenye jicho la tatu. Au sio bwana? Si wenyewe hatujui kama wewe. Sawa, lakini tunaisubiria bahari, si unajua haikai na uchafu. Ipo siku utasema tu uchafu ukikuzidi moyoni.
Basi. Mnajua bei ya hii boots dola 3,500. Hii hapa peke yake.
Sasa hilo buti unaosema wewe silipo kwa Davis Sportswear Dodoma linauzwa. Ndugu yangu, mbona hivyo? Kwani kuna kitu gani kimekuumiza sana moyoni? Hilo buti unaolinadi wewe liko kwa Davis Sportswear Dodoma zinauzwa kibao. Mdogo wangu kweli umechanganyikiwa safari hii. Yamekukuta huu mwaka umeuanza vibaya. Iko kiatu unachokinadi kiko kwa Davis Sportswear ndo kinauzwa Dodoma.
Kila pete niliyovaa hapa ni dola 15,000, 15,000. Alafu hii saa mnayoona nimevaa hapa mkononi ni saa ambayo inaweza ikakulipia wewe. Sio msemaji.
Bali ikae na uchafu, ipo siku utasema tu magari yalikuwa ya nani, mtu fudenki. Shamba eh. Sababu si hizi si hadi zinakatika hizi. Hizi hapa zinakatika hizi. Tunazo hazina dili yoyote. Hiyo asi mbona hatusemi? Yaani unatuiga si maisha tulioanza nayo kwenye mifumo. Saa milioni 50, saa zote tushavuaga si tu. Vipo tu tunavaa tu tukichanganyikiwa kama wewe ulivyochanganyikiwa, huyajui unayoyasema. Bado hujasema, bali haikai na uchafu, utasema tu.